Msichana mmoja anageuka kuwa asiyeonekana, lakini nguo zake zinaendelea kuonekana. Kwa hiyo analazimika kuziacha ili asiweze kugundulika. Hakuwahi kuwa na nguvu hii hadi kimondo kilipoanguka kwenye nyumba yao na kuwapa familia yake yote nguvu za ajabu. Shangazi yake anaweza kuruka na kuning'inia kwenye dari, binti yake anaweza kuinama na kupinda chuma kama Superman, na babu yao aliyekufa anarudi hai huku akiwafokea. Hata hivyo, nguvu zao zinafanya kazi tu wanaposhirikiana wakati wa wizi wa kifamilia. Msichana huyo anamfata mume wake kwenye benki. Yeye anachukua picha za ramani ya jengo huku msichana akiingia kwenye chumba cha kuhifadhi pesa na kugundua namba ya siri. Lakini ghafla uwezo wake wa kutoonekana unakatika na kumwacha mfanyakazi wa benki na mzee mmoja wakimtazama kwa mshangao. Kabla hawajafanya maamuzi, anakuwa asiyeonekana tena na kuwaacha wakidhani wanaona vitu visivyoeleweka. Wanafikiri wamefanikiwa kutoroka, lakini polisi wanajitokeza ghafla. Katika hali ya hofu, mjomba wao anajipenyeza moja kwa moja hadi ndani ya kituo cha polisi, lakini kwa bahati nzuri wanamwachia. Kila mtu anashangaa zaidi pale babu yao anapogundua kuwa anaweza kupuliza moto kama dragon. Je, kama familia yako ingekuwa na nguvu za ajabu, ungependa kuwa na nguvu ipi? Tuambie kwenye comment section.